Yes, sir, karibu sana. My name is Manu na niko na mzee wa Mitulinga.
Au sio? Ndio manake aka the Dragon of Africa,
Hebu rudia.
aka the Dragon of Africa.
Dragon Junior kwaje?
Ako poa, ako fiti.
Mama alirudi.
Tuko kwenye Tuko kwenye mazungumzo tuone vile kama atarudi ama au la.
Mazungumzo. Lakini sahii hauna bibi, hiyo time ulikuwa na bibi. Sasa huo inakukasirishanga, unataka bibi arudi?
Talking about bibi, kabla tunaongea kwa na bibi kidogo, kuna kipusa mahali, kuna kipusa mahali namzimia sana
Hapa Kenya.
Hapa tu Kenya, hapa tu Kenya.
Nani huyu?
Na huyu kipusa ni msanii. The way back then, kuanzia kitambo alikuwa ameniinspire sana na ngoma zake sana, na pia hivi karibuni nilisikia aliachana na mume wake,
Huyu nani huyu?
The one and only Nadia Mukami. So Nadia Mukami, kama mali ulipo, mimi kama Stivo Simple Boy aka the Dragon of Africa, njoo nikutemea moto mami, juu mimi niko single, njoo tumingle.
Nadia Mukami.
Nadia Mukami,
Umekuwa ukimwona for how long now?
Miaka na mikaka.
Hata hiyo time ukiwa kwa marriage.
Yeah. So Nadia, njoo tulonge pamoja. Juu unajua baadhi unajua Nadia ni mtoto lomolombo, mtoto alele, mtoto parachichi, mtoto kamirigado.
Utaweza na Nadia Mukami wewe?
Manu, acha nikwambie kitu moja. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
So you are ready?
I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Sasa si utamchezea tu bado kama ulimchezea nani yule wa juzi juzi, wale ma legendaries pia, si utamchezea Nadia bro?
Nani lazima nimewatetea? Ni hao ndo walinichezea.
Uko sure Nadia akikubali sahi you will settle?
Ta settle, ta settle kabisa. Ni moto tu namtemea alafu anatulia.
Alafu anatulia. Lakini na Arrow Bwoy alikuwa best yako bro. How comes best yako sahi akikuona ukimezea ex girlfriend wake?
Wacha nikwambie kitu moja. Okay. Ukifanya kitu si unasahau na hiyo usema wacha nifanye kitu kingine mpya.
So Arrow Bwoy focus na music.
Si muziki endelea, lakini dem Achana.
Achana na.
So hii ni message Nadia Mukami. Napenda kumwita Nadia Mukami. Hii ni jina mpya.
Ushajaribu kumpigia simu hivi?
Nilimpigia lakini bado ni kama Kitambo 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 kitambo.
Alikwambia aje?
Lakini na hivi majuzi sijampigia. So Nadia Mukami, Nadia Mukami.
Kuja DM.
Ingia DM. Hata mimi pia nikutumie DM. Njoo tulonge.
Akikubali tu mara ya kwanza, unampeleka wapi kama surprise?
Hiyo ni siri. Hiyo ni siri, hatuwezi sema.
Steve.
Yeah.
Watu wanasema wewe ndio unaweka watu mjini.
Unajua bila mimi.
Hawezi toboa.
Bila mimi watu hawako. Wote wanazunguka, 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 wanazunguka. Alafu anakuja kwa Dragon of Africa.
Wewe ndio umeweka watu mjini.
Yani ukiangalia marehemu baba
Raila Odinga.
Raila Odinga. Mimi ni kama baba.
Ukishika msee hivi
Anaendelea.
Nani taja moja wenye ushaimweka mjini?
Kuna moja hatufai tutaje jina.
Sema tu jina tu.
Jina tutaji.
Pretty Fish.
Yeah, mi sitaji jina.
Okay. Nani mmoja?
My former management. Unamjua hatu.
Machapo.
Yaani watu wengi nimewashika mkono.
Wewe ndio ulimuingiza mjini.
Mimi nilimuingiza mjini.
Manager. Ukamsaini kuwa msanii tena.
Ah, nikamsaini kwa msanii lakini Akashiba.
Akashiba, akakuwa na kiburi. Kuna hii vurugu inakuja ya Obinna. Na ArrowBwoy yako hapo hivyo. Husband wa Zari yako hapo. Ungependa nani ashinde hapo hiyo game ya watu wawili hao?
Unajua kwenye vurugu, kwenye madondi tunasema mchezo wa madondi yani. Mchezo wa madondi. Unajua siku na unajua mimi ni Mtanzania nusu, Mkenya nusu.
Okay.
So kwa hiyo madondi, dondi match.
Ndondi.
Mwenye atashinda mimi nitamchagua.
Kama star.
Kama star.
Au uchagui sides?
Mimi sichagui side.
Sasa sio Obinna angekuingiza ndani bro, mpigana na msee mwingine. Unawezana?
Mimi tu ninge hata naweza ingia ndani.
Unaweza piga mtu wewe?
Usione muhimu mwili ni ndogo. Unadharau.
Sasa kama Obinna angekuingiza kwa hiyo match ya furugu inakama. Wewe ungependa msanii mgani awekwe hapa, mtu mgani awekwe hapo ndo mkuwe naye kwa ring?
Tupe madondi. KRG.
KRG. Bros utapigwa.
Napiga mtu mimi.
KRG ndo umeona kwa wase wote. Huku huyo ndo ungemkanyaga. So next match
Next month Obinna organize Dragon na KRG.
versus KRG. Ay, ay, sasa okay, ni sawa tu. Lakini sasa hii usanii kwa aje? Inakupeleka vizuri?
Usanii, although najua mmeshangaa sana kwa nini Steve ameingia kwenye content sana kuliko muziki.
Kwa nini?
Lakini okay, content ndo ina refund muziki.
Okay.
So lakini very soon narudi kuna na muziki moto moto sana. Back to back, back to back, back to back.
Okay. Kuna ule bibi ulikuwa umeongeza? Ama walienda wote?
Wapo.
Ako? Ako sawa.
Steve, Tuliona kuna list fulani ilitoka kutoka TZ kwa wasanii wenye hawafai kuingia TZ.
Naam.
Mbona kwa hiyo list hukupatikana huko ama?
Wasanii ama unajua kuna wasanii na wachekezaji.
Okay.
So una
Anajaribu kusema hii. Hili list imetolewa na Mama Samia. Content creators na wasanii hapa Kenya wazingie Tanzania. Huku na maoni gani? Na mbona huko kwa hiyo list?
Sijui, labda seme tu Watanzania wananiogopa.
Unakuogopa wewe? Ndio maana hujakuwa kwa list.
Wananiogopa. Wananiogopa. Juu wanajua tukichokoza Dragon atatutemia moto. So labda wanaogopa.
Lakini sasa Mama Samia alifanya vizuri kweli?
Okay, kwangu Mama Samia hajafanya vizuri. Juu hiyo kufanya vile ako inampatia mileage. Unaona?
Unasema nini?
Inampatia yani wanamfanya awe maarufu zaidi.
Oh, Mama Samia. Sio si mzuri.
Si mzuri vile Kenya alifanya. So kumaanisha
Ajue tu hii ni content, si kitu mbaya.
So kumaanisha mimi nikiiga wasanii wa Tanzania nishinde Tanzania.
Si mzuri, si ndio? Haya. Haya, cut.